Sasa mkate wangu wa maisha pale KRA Kisumu Airport, nikiwa nakata ushuru kwa ndege zenye zinaingia na kutoka, lakini nguvu za Mungu zikazidi, nikajiuzuru kazi ambao labda watu wengi wanaomba wapate. Watu wengi wakasema mimi ni mwendazimu, wakasema nimechanganyikiwa. Nilidhania ni tamu kuacha kazi kumtumikia Mungu, nikapata ni chungu sana. Wazazi wakanitenga, na pale babangu alikuwa ameaga kitambo, mamangu akanitenga, wajomba wakanitenga, nikakuwa kituko. Nikaanza kumtumikia tu Mungu kwa unyonge huo, nikisaidia mchungaji chini ya mchungaji, nikiendeleza mikutano. Uchungu ukiwa mwingi, njaa ikanizidi. Nimewahi uza scrap metal, nimewahi fanya uhoka nikitafuta chakula cha tumbo, lakini sikumwacha Mungu aliyeniita. Nilishikilia Mungu, nilikwamia Mungu, maana yeye ndiye pendo la maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ulipofika, licha ya kuokoka 98, nakumbuka 2012 mwezi wa 7 tarehe 28, hapo ndipo yule ninayemtumikia alinionekania. Hapo ndipo huyo ninayemhubiri alinionekania. Wengi wameokoka, lakini hawajamuona huyo tunayemtumikia. Nikiwa hapa mbele yenu nalimuona. Alishuka kwa ukuu nyumbani kwangu. Ninakumbuka jinsi ilikuwa kubwa, ninakumbuka jinsi ilikuwa ya kutisha. Akaninenea mambo ambayo sijawahi nenewa, akanitenganisha, akanipa moyo mkuu, na hapo ndipo nikakuwa na ile kuendelea. Akanitia nguvu, nikaendelea kumtumikia, nikafungua makanisa, nikasimama kwa nguvu za Mungu aliye hai. Na sasa leo nimekuja kwako. Licha ya kuja kwako nikiwa mnyonge, leo nimerudi kama niko na nguvu, nimerudi kama nimejaa, nimerudi nikiwa na milk za Mungu aliye hai. Machozi yangu yaliisha, hofu yangu haipo, njaa niliyoikuwa naiogopa haipo tena. Njaa mimi nilisahau. Bwana asifiwe. Nilisahau maisha mazito, machozi niliyokuwa napitia niliyasahau, hata siwezi kumbuka. Singepata hata nguo. Jamani, Mungu amenipangusa machozi yangu, amenifariji ili nikufikie leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini niko Kisii? Saa hizi nimepata ujumbe kwamba niko na mgeni wa heshima ametoka Nairobi, ameletwa na secretary wa governor wa Vihiga County. Wameniuliza, where are you apostle? Nikawaambia niko nyumbani mwa Mungu. So siko hapa kwa hatari, niko hapa kwa ajili ya pendo la Mungu aliye hai. Ikiwa wao ni wa Mungu wataningojea, ikiwa wao ni wa Mungu watakuja siku nyingine. Na sasa niko nyumbani mwa Mungu aliye hai, nataka nimtumikie kwa nguvu zote na kwa kibali ulichonipea. Nimekuja kuwanenea Kisii. Mvua ya Kisii haikuwa bure. Tulipokuwa katika zile mvua, watu wakasema hawa ni wajinga, wakaenda kujikinga kwa maduka. Nakumbuka kwa kile kiwanja wakasema hawa, kwanza tulikuwa tumevalia wengine na shati za red. Nasema hao watu hawaoni red, tafuta radi wapige. Tuliimba mpaka tukapata hata tujui Kikisii. Sasa tukashika tu wimbo ingine ya Kiluya, Yesu bamu bamba. Nakumbuka Makora akiimba sana hiyo. Makora anasema hiyo imeshika, turudie. Hiyo mvua ilikuwa ya baraka. Kama hiyo mvua ilikunyeshea, usiwahi lalamika. Kama hiyo mvua ilikunyeshea, usiwahi nung'unika. Wewe si wa chini tena, nimekuja kutia nguvu. Maana hiyo mvua iliondoa machozi yangu yote, ilisafisha kilio changu chote. Na leo sasa nisiyekuwa na jina nina jina, nisiyekuwa na kitu nina vitu, nisiyejulikana sasa nimejulikana, nisingekuwa mahali sasa niko mahali kwa sababu ya hiyo mvua ya Kisii. Nakumbuka mambo makuu yakitendeka, matope yale hayakuwa bure, ile baridi haikuwa bure, ilikuwa na sababu. Na sasa niko Kisii, niko Kisii.
Nations, I'm in Kisii. Kisii is a town in Kenya, and it was known to be under witchcraft. And today, surely nations, you shall witness as I break every kind of bondages of the witchcraft in Kisii. Every power of the dark shall be nullified before the servant of God, and many people shall be healed in Kisii today. I've witnessed the glory of God here. Amen. Sasa nataka nirudi kwako. Nina kibarua kizito. Nina kibarua kizito kwa sababu kila wana wanataka tafsiri, lakini Mungu aliye hai anataka kutenda kitu. Nikaguzwa na pendo la Makori, ni ndugu yangu. Nimevutwa na pendo. Watu wa Mungu, pendaneni. Hata kama mlikuwa na mtu mnashiriki naye akaenda Israeli, akaenda Anglican, akaenda PAG, mupende. Pendeni hao, si maadui wenu. Pendaneni jamani. Usimwangalie na uteme mate. Sawa sawa? Usimuone na uchukizwe. Hapana, labda ni kupanuka, labda kesho atakuletea mkate, labda wewe utamuitia kazi. Sawa sawa? Msiwachukie. Wacheni watangaze majina yote. Najua watasema mko na majini. Najua watasema nyinyi ni wajinga. Watawaita maskini wa mwisho. Lakini cha ajabu ni kwamba tuko na Mungu, Mungu wa vitu vyote. Tuwapende na tuwasamehe. Hata tusikie wametukalia. Najua hata leo watasema Zedi amekuja. Watajaribu kunihonga, mimi sihongwi. Did you pay me to come? Amen. Yes. Na hata kama mtu anipea fare niko nayo. Bwana asifiwe. Sitahongwa. Najua watasikia uchungu. Watasema Zedi amekujaje? Si ndio? Kwa nini Zedi amekuja? Najua wako. Ninaongea chenye najua, maana ninaona na kusikia. Hata kama mtasikia wameongea, wasamehe. Kwa sababu kama mmebarikiwa hakuna wa kuwalaani tena. Kama mmefunguliwa hakuna wa kuwafunga tena. Nyinyi mko huru. Kanisa hili ni ushuhuda. Hapa penye huko tuko ni ushuhuda. Vita vyenye mmepitia nimeambiwa. Hapa ni ushuhuda wa Mungu. Na hapa paitwe penu. Hakuna mwenye atawahamisha. Hakuna mwenye atawafukuza. Hakuna mwenye atawaondoa. Mwambie Mungu ametupanda hapa. Hallelujah. When I get to that extent, I do tell them that jinyonge. Kama unataka kujinyonga, jinyonge. Maana tayari Mungu ametupanda hapa. Hatutatoka. Hata kama watatuua, tunamiliki. Hata kama watatununulia majambazi, tuko hapa. Hata kama watasema uongo, tuko hapa. Mungu alitaka tuinuliwe Nyagacha. Mungu alitaka tupandwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda. Nimesema kama walitaka kusikia wasikie sasa. Tuko hapa. Tuko hapa. Watumishi wa Mungu wazuri watakuja hapa. Ishara kubwa za Nyagacha ama Raganga. Ishara kubwa za Raganga zitafanyikanga hapa. Kama kuna watu watafunguliwa ni hapa. Wagonjwa wenye watakuwa nasemwa ni wagonjwa wataletwa hapa. Wale wenye waliotemea mate watakuja kwa lazima. Ninatangaza kwa kibali nilichopewa, ninasema kwa nguvu nilizo nazo, lazima waingie wakutane na nguvu za Mungu. Amen. Lazima wakuje. Ili Bunyore sasa hii inajulikana mahali pamoja kwa mgonjwa mahututi kupelekwa, mtu mwendawazimu kupelekwa, mtu akifafa kupelekwa, sio kwa mwingine, ni mahali penye Mungu aliniweka. Hata sasa hii wamejaa. Wengine wamesema, "Pastor, where are you?" Mwingine ananiambia, "Pastor, today we have an overflow. Tuko na overflow, tuombee." Pastors wameingia maji, wanasema leo ni kituko. Wameona magari kubwa wameshangaa. Nimewaambia msiogope, mko na Mungu aliye hai. Fanyeni kazi. Kwa hivyo Raganga, mtu yoyote mwenye atakuwa na shida lazima ataingia. Msiseme kwamba ati walituchukia. Msiseme ati walitutangaza vibaya. Msiseme ati walituonea. God allow you to pass through this so that you can be exalted, so that you can be uplifted to the higher heights. Lazima tupitie machozi, lazima tukwaruzwe, lazima tuumizwe, lazima tusemwe hivyo, ili Umezeka kama mama kama huyu, hautakufa. Hata kama tumeisha nguvu, hatutakufa. Hata kama hatuna kazi, hatutakufa. Mungu atatuweka tushuhudie kazi yake. Don't die now. Usikufe saa hii. Weka. Endelea. Chenye ulikuwa unafanya fanya. Omba. Nimeambiwa vile machozi ya mama wajane na mama wazee walilia mpaka hata mtu mwenye alikuwa anataka ako na pesa anaona kwamba anaweza ondoa kanisa, gari lake likapata ajali. Endeleeni kuomba. Endeleeni kuomba hivyo. Endeleeni kuomba hivyo. Endeleeni kusimama na nguvu za Mungu. Msiache. Fanyeni hivyo. Maana Mungu ndiye aliweka ndani mwenu. Najua hivi watu wanasema kanisa ya watoto. Mimi huko Bunyore mimi ndio mtoto. Kuna youth ndio, kuna Sunday school. Lakini niko na wazee kanisani. Is it true, my son?
It's true.
Tuko na wazee, tuko na wamama, tuko na watu wenye wanaweza tajwa na kazi kubwa. Na mimi huwa nawaambia mimi ni baba yao. Mimi ndio baba kwao. Hata kama kuna degree ngapi, mimi ni baba yake. Sawa sawa. Mungu amewaweka hapa. Mungu amewaandaa mkuwe hapa. Usiogope. Mwenye ulikuwa unapanga kuhepa usihepe. Usihepe. Unaenda wapi?